Itawawezesha pia kufahamu nini kiko wapi, nini kinafanyika wapi, ili akiamua hata uchaguzi wa kuja Tanzania iweze kuwa rahisi, kwa sababu itakuwa tumeitangaza nchi yetu kwa kuonyesha jinsi tunavyofanya kazi, kwa sababu inafahamika kwamba moja ya sharti la kuvutia wawekezaji popote duniani na katika nchi yetu ni kuwa na mazingira rafiki na ya haki katika kutenda shughuli zetu, mazingira yanayomwezesha mwekezaji huyu kuweza kufanya mambo yake katika muda mfupi na katika ubora unaotakiwa bila urasimu. Kwa kuwa msingi wa tovuti hizi ni kupunguza urasimu, tumesema hapa hata baadhi ya leseni zitakuwa zinatolewa. Maana yake ni nini? Mwekezaji anayekuja Tanzania atakuwa na uwezo wa kufahamu Tandahimba kuna nini, ninataka kwenda kuwekeza wapi, na katika uwekezaji huo taratibu ziko wapi, zinafanyika vipi na ni hatua zipi zichukuliwe. Kwa hiyo itakuwa rahisi hata kwake kuweza kupiga mahesabu ya muda utakaotumika katika kuchakata vile vyote ambavyo vinamhusu kuchakata ili kuweza kukamilisha kile ambacho anapanga kukifanya katika kuja kuwekeza katika eneo husika. Itatufanya vile vile rasilimali, nguvu mbalimbali zilizoko kwenye maeneo mbalimbali ziweze kufahamika, vivutio vya utalii vilivyoko katika maeneo yetu viweze kufahamika. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa kweli kuhamasisha utalii, si wa nje tu, hata utalii wa ndani, kwa sababu mambo mengi tunayo katika halmashauri zetu, katika mikoa yetu. Wakati mwingine inawezekana hata mikoa jirani inaweza isifahamu. Si hivyo tu, hata kwenye masuala ya biashara mbalimbali na upatikanaji wa huduma. Kwa mfano, tuchukulie chakula. Mkoa mmoja unaweza ukawa una akiba ya kutosha na ziada ya chakula, wakati mkoa mwingine labda hauna. Kwa kutoa taarifa kama hizi, itasaidia katika kuwahabarisha mikoa na halmashauri nyingine kuweza kufahamu katika mkoa fulani kuna kitu gani ambacho wao wenyewe wanakihitaji. Kwa hiyo itasaidia badala ya mtu kufuata mbali. Kuna wakati tulisikia watu walikuwa wanatoka Musoma kuja kufuata mahindi Songea. Kumbe kwa taarifa za namna hii wangeweza kugundua kwamba Mwanza kuna mahindi. Kwa hiyo wakaishia Mwanza wakapata walichokitaka, badala ya kufunga safari ndefu yenye gharama na misukosuko wakati mwingine kwenda Songea, wakati kile wanachokitafuta wamekiacha kilomita maelfu nyuma yao.